Wahenga wametamka hakuna roho kongwe, na kadiri mtu anavyozidi kuongeza umri, nafsi yake inaweza kutulia, hasa kutokana na kufanikiwa katika kutekeleza maazimio yake na ndoto za utotoni. Basi huwa hana budi ila kuyafurahia maisha yake. Yaliyomumo ya mumo mengi hufilia ndani, ni msemo unaozonga fumbo na undani wa mtu usiyemjua. Na kama ilivyo jambo usilolijua kwa usiku wa kiza, ndivyo vivyo ilivyo kwa maisha ya Rais mstaafu Alhaji Ali Hassan Mwinyi yalivyozungukwa na usiri mkubwa kumhusu. Ila kwa kuwa kiu yetu ni ukweli, tumefumua, tumeunga na kuifuma upya sura halisi ya maisha yake ili kukamilisha yale yaliyotajwa juu yake kama ya kupwa na kujaa. Baada ya kuongoza mapambano ya kudai uhuru, kuasisi misingi ya utaifa na uzalendo, mwaka 1975 Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alitangaza kung'atuka ili kumpisha kiongozi mwingine kuiongoza nchi aliyopigania toka uchanga wake. Mwalimu alitaka aache uongozi akiwa bado ana nguvu kiakili na kimwili ili asaidie kwenye kipindi cha mpito cha kujenga mazoea na hatimaye utamaduni wa uongozi wa kupishana kwa njia za kidemokrasia.
Kipindi cha miaka 21 ni kipindi cha kutosha kujifunza tunataka serikali ya aina gani, na tumekubaliana kwamba tunataka serikali ya hiari, ya hiari, ya hiari. Yani sisi wananchi wa Tanzania, watu wazima, tuamue wenyewe utaratibu wetu wa serikali hiyo. Tunataka namna gani? Tumesema tunataka serikali ya kuchagua. Tunakaa wenyewe tunasema safari hii bwana, wewe ndio tunataka utuongoze. Tunasema hivyo. Sio mtu anazaliwa na mama yake tu na sifa yake ya kututawala ni kwamba kazaliwa na mama yake. Hii hatupendi.
Kwa maelezo yake mwenyewe, Mwalimu alitaka kuondoka madarakani mwaka 1980, lakini aliposhauriana na wenzake wa karibu kama vile hayati Rashid Kawawa walimkatalia kwa hoja mbili. Mosi, walisema muundo wa kutambua wenye vipaji vya uongozi na mfumo wa kupishana madaraka ulikuwa bado haujakamilika. Na pili, walimueleza Mwalimu hali ngumu ya uchumi iliyokuwepo wakati huo, hasa kwa sababu ya vita vya Uganda na kuvunjika kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Walimueleza angeonekana anakimbia nchi baada ya matatizo na kwamba uongozi wake ulihitajika katika kipindi kile kigumu. Mwalimu alikubali hoja hizo na kuendelea na urais. Mojawapo ya hofu iliyokuwepo wakati huo ilikuwa ni je, jeshi litakubali atakayependekezwa kuwa rais mpya wa Tanzania baada ya Mwalimu kung'atuka? Kutokana na umuhimu wa jambo hilo, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliweka wazi msimamo wake Ijumaa ya Agosti 2 mwaka 1985 wakati akifungua mkutano mkuu wa chama kwenye Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ. Katika mkutano huo, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alisisitiza jeshi ni sehemu ya wananchi na ni sehemu ya chama, hivyo mgombea na hatimaye rais atakayepatikana atakuwa ametokana na maamuzi ya chama na wananchi ambao jeshi ni sehemu yake. Mwalimu aliwahakikishia wanajeshi kuwa chama kitapata mgombea mzuri kwa njia ya kidemokrasia baada ya mjadala wa kina ndani ya kamati kuu na halmashauri kuu ya chama. Jambo jingine aliloligusia siku hiyo Mwalimu ni pamoja na utii na uaminifu kwa rais ajaye, akisema yeye mwenyewe angekuwa mtiifu na mwaminifu kwa rais atakayemfuatia na kamwe hangejaribu kuingilia kwenye utawala wake, na kukazia kuwa rais mpya atakuwa na haki ya kuendesha nchi na kuiongoza serikali ya unavyo inafaa, lakini kwa kuzingatia kudumisha umoja wa kitaifa, sera ya ujamaa na kujitegemea, ukombozi wa bara la Afrika, kutofungamana na upande wowote na kudai mfumo wa uchumi wa haki zaidi kote duniani. Kwa utaratibu wa Chama cha Mapinduzi siku zile, mwenyekiti wa chama ndiye hupendekeza majina ya wagombea urais, kisha mchakato wa kuwahoji na kupiga kura hufanyika.
Kikao hiki lazima kiseme, sisi tunasema huyu ndiye anayefaa kuwa kiongozi wa taifa letu.
Mwaka 1985 Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alipendekeza majina matatu, akiwemo Dr.
Digitalization and auxiliary cost
Salim Ahmed Salim, waziri mkuu mstaafu Rashid Mfaume Kawawa na Ali Hassan Mwinyi aliyekuwa rais wa Zanzibar wakati huo. Kwa busara yake na hasa kwa vile Mwalimu Nyerere alitaka rais ajaye atoke Zanzibar, Mwalimu aliwatafuta faragha wazee kutoka Zanzibar, baadhi yao wakiwemo Mzee hayati Saidi Abdalla Natepe, Mzee Hassan Nasoro Moyo, Hamis Darweshi, Ali Mzee na baadhi ya wazee kutoka Tanzania bara. Wazee wale inaelezwa hawakutaka kulisikia jina la Dr. Salim Ahmed Salim, waliyekuwa wakimtuhumu bila ushahidi kuwa ni msaliti na aliyeshiriki njama na mipango ya kumuua rais wa kwanza wa Zanzibar hayati Sheikh Abeid Amani Karume. Walimshutumu pia alikuwa ni mtu jeuri aliyekuwa hapendi kutamka kauli ya mapinduzi daima.
Kwa hamaki za wazee wa Zanzibar, Mwalimu hakuwa na jinsi ila kuliacha jina la Dr. Salim Ahmed Salim. Mwalimu aliuthamini sana muungano na aliona angeng'ang'ania kumweka Dr. Salim angeweza kuhatarisha kwa jinsi wazee wale wa Zanzibar walivyoweka mguu chini wakidai hawawezi kuongozwa na Hizbu. Jambo ambalo wengi walifikiri lingekuwa jepesi la kupokea jina la Dr. Salim Ahmed Salim na kulipigia kura awe mgombea urais likawa jambo gumu tena katika hali ya dharura. Mwalimu Nyerere aliendelea kunadi majina yaliyobaki, lakini mzee Rashid Mfaume Kawawa alitangaza kujitoa kwa hoja kuwa yeye na Mwalimu Nyerere ni rika moja, walipigania uhuru pamoja, na kwamba yote yaliyofanyika toka uhuru hadi mwaka huo 1985 alishiriki kama mtu wa karibu sana wa Mwalimu Nyerere. Hivyo akaona wazo la Mwalimu la kubadili uongozi na kuleta damu mpya halitofanikiwa kwa kumrithisha kiti yule yule waliongoza naye nchi kwa zaidi ya miaka 20. Mzee Kawawa aliridhiwa kujitoa na wajumbe wakawajadili Dr. Salim Ahmed Salim na Ali Hassan Mwinyi. Wajumbe wa Chama cha Mapinduzi siku hiyo wakapendezwa na Rais wa Zanzibar Ali Hassan Mwinyi kuwa alikuwa na sifa murua za kumrithi Mwalimu Nyerere.
Namtangaza ndugu Ali Hassan Mwinyi kuwa ndiye aliyechaguliwa.
Japo Mwalimu Nyerere alimfikiria kumweka Dr. Ahmed Salim kuwa mrithi wake, lakini hakushinikiza iwe hivyo na wala hakupuuza upinzani kwa uteuzi wa Dr. Salim kutoka kwa baadhi ya wajumbe wa Zanzibar.
Milioni 6 watu na kauli moja, Mwinyi Idrisa bila kupingwa muita. Milioni 6 watu naona, Milioni 6 watu na kauli moja, Mwinyi Idrisa bila kupingwa muita. Wananchi maandamano sasa, miyeye na mama.
Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Ali Hassan Mwinyi akachaguliwa kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi mkuu wa mwaka 1985.
Kidumu Chama cha Mapinduzi! Idumu siasa ya ujamaa na kujitegemea! Zidumu fikra za mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi!
Sasa natangaza rasmi kwa ndugu Alhaji Ali Hassan Mwinyi amechaguliwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mshairi maarufu duniani William Shakespeare alipata kusema, usiuogope ukuu, wapo wanaozaliwa nao, wapo wanaohangaikia na wapo wanaotwisha. Ni zipi hatua tangulizi za Rais mstaafu Ali Hassan Mwinyi kuingia Ikulu ya Magogoni? Mageuzi makubwa ya kiuchumi aliyoongoza yalikuwa ni yapi? Changamoto zipi alizokabiliana nazo katika uongozi wake? Na ni urithi upi alioutunukia taifa katika uongozi wake wa miaka 10? Ungana nami Awadhi Rashidi katika sehemu ya pili ya makala haya ya Kiriri cha Siasa.
101.7